Kama ni mapito, unajua namna ambavyo umepita. Kama ni kupoteza muda, unajua namna ambavyo muda wako umepotea. Kama ni Jerusalemu yako, unajua ya kwamba nimeshatoka kwenye dream yangu, nilishaondoka kwenye dream center yangu, nimeshaondoka pale mahali ambako Mungu aliniweka na nilitazamia kuwepo hapo. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nazungumza na wewe, reposition yourself. Hebu mwambie jirani yako, reposition yourself. Reposition yourself. Na kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikakusaidia ukarudia mahali ambako unapaswa kuwa, kitu cha kwanza kabisa ni kumkaribia Mungu. Mkaribie Mungu kwa moyo wako wote. Mkaribie Mungu kwa sadaka na dhabihu. Mkaribie Mungu kwa maombi ya kufunga kama tunavyofunga katika siku 40. Mkaribie Mungu katika kicho cha kuabudu kwa kutetemeka, kwa unyenyekevu. Mkaribie Mungu. Nakwambia wapendwa, ukimkaribia Mungu, wale waliokufukuza watakutafuta wenyewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana imeandikwa, unapomkaribia Mungu utamtumikia. Na ukimtumikia Mungu kwa dhabihu, kwa sadaka, kwa sauti, kwa karama na vipawa, Biblia inasema ukinitumikia Baba atakuheshimu. Na ukishavalishwa hiyo heshima, kama mbingu zinakuheshimu, wanadamu watalazimika, watake wasitake, lazima wakuheshimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Reposition yourself. You have a chance. Unayo nafasi na unao uwezo wa kurudia mahali ambako uko. Kuna watu wengine ambao you did mistake already, is there. Kuna mistake ambayo umefanya na iko wazi, na hata ukilala kazi ya shetani ni kugomeza, ulikoseaga hapa, hukwenda shule hapa, hukufanya hivi hapa, ndio maana uko hivi, ulikuwa una uzembe, ulienda shuleni ukakutana na boyfriend, girlfriend, akaharibu maisha yako. Haya ni ya kwako. Wakati mwingine mama yako au baba yako anakuambia nilikupeleka shule ukakataa, na haya ni ya kwako, mimi hayanihusu, kivyako vyako. Condemnation all over the world. No matter condemnation ulionayo, no matter the mistake you did. Tunapozungumza juu ya from past to peace, ay, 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 ay. Mwarobaini na gari na treni na mwendo kasi wa kukupeleka kwenye new position yako, from past to peace, reposition yourself. Ay, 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 ay. Unajua lazima uwe na tobu yako mahali ambako unaenda kama mtu ambaye unakusanya nguvu, na kuna mahali ambako umetoka na kuna mahali ambako unaenda. Haleluya. Biblia inasema Yefta akwenda kukaa akawa anapata kisukari na presha, akiwa anajiuliza, hivi kwa nini wengine wakazaliwa kwenye ndoa na mimi nikazaliwa na mwanamke kahaba? Unajua, unaweza ukawa chizi kwenye huo mretemu. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Haleluya. Manake kuna watu hapa saa zote wanawaza, mbona mimi sikusomaga nikafaulu? Wapo wanaowaza hivyo, mbona mimi sikuolewa? Mbona mimi niliachika? Mbona mimi baba yangu na mama yangu walikufa kabla? Mbona, mbona? Kuna vitu vingi ambavyo unajiuliza juu ya mbona. Mbona wengine wana ndugu zao wako Ulaya? Mbona wengine ndugu zao wako Marekani? Na ndugu zangu mimi wanatisha buzao huko kijijini. Mbona? Na kila mara wewe ni mtu wa kujiuliza mbona, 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 mbona. Yefta hakuwa na nafasi ya kujiuliza mbona hawa ni watoto wa ndoa na mimi ni mtoto wa mwanamke kahaba. Yeye alienda Tobu, akakaa Tobu, akareposition himself, akajitengenezesha, akajiketisha, akajiwazisha, akawa anaiangalia Jerusalem ya kwamba ninyi mliniondoa kwa aibu, lakini nitarudi kwa heshima. Haleluya. Na usipoteze mwelekeo kama ulishaondoka kwenye position yako kwa makosa yoyote ya kibinadamu, yoyote yale ambayo unayasikia, hata wakati unapokaa ukimaliza tu maombi, Ibilisi anakuja anakuambia, kwani unasahau haya uliyasababisha wewe? Na wengine kabisa wanakukumbusha kila siku, uliyataka mwenyewe.
Lakini nataka nikuambie wewe ni Yefta wa leo. Ako wapi akina Yefta wa leo? Alafu inua mkono wako, pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Wewe ni Yefta wa leo. Sio mtu ambaye unabaki katika majuto ya daima, na hautafia tobu, hautafia kwenye aibu wala fedheha, hautakufa kwenye anwani ambayo shetani ameharibu maisha yako ukaondoka nje ya Jerusalem. Utarudi Jerusalem, utafia Jerusalem, utatukuzwa Jerusalem, utakaa Jerusalem, utaacha legacy Jerusalem. Woo! Wako wapi washindi wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele? Piga Yesu asikie. Haleluya.